Shwari mzima. Ah, unaongea na Uswazi ambaye umetoka kunipa namba yako muda si mrefu. Ya. Ah, ushanikumbuka? Ah, okay. Sasa nilikuwa na ombi moja kwako. Unaweza ukanisikiliza kwa muda huu? Tangia nimekuona umenivutia sana yani, kiasi kwamba nahitaji uwe mtu wangu wa karibu kimapenzi zaidi. Sio haraka, ni mipango tu. Kwanza jinsi nilivyokuona wewe mwanaharakati, yaani umenivutia kwa ujumla. Nashindwa kusema mengi zaidi ya kukupenda tu. Hauna mtu wako? Sasa kama hauna mtu, shida iko wapi? Nimekuelewa vibaya vibaya, nahitaji kuwa wako. Nikitoka nikirudi na kukuta nyumbani, utanivutia sana. Oh, wow, asante kwa kunikubalia. Ombi gani? Ah, kwani kujaza gesi ni shilingi ngapi? 25,000? Ah, mbona ni vitu vidogo tu. Hivyo ni vitu vidogo kwangu. Sawa, nataka nikutumie muamala hapo. Natumia namba gani? Ah, hii basi sawa, hamna shida. Nitakutumia muda sio mrefu.
Halo. Uko wapi? Nimepita ofisini, nimekagua daftari la mahesabu, nimekuta kuna madeni. Mbona madeni ni mengi sana, mnashindwa kuyafuatilia hayo madeni? Shida ni nini? Tunajua tunatakiwa pale kulipa kodi, na nyinyi wenyewe mnahitaji mishahara na vitu vinginevyo kama mnajua kabisa, lakini kwa nini mnashindwa kufuatilia hayo madeni? Basi fanya hima ufuatilie hayo madeni ili mpate kuwalipa na nyie mishahara na mpate kulipa pale. Jambo jingine, sitaki kusikia madeni kama hayo yanajitokeza. Kama mtu anashindwa kulipa deni, naomba akale sehemu nyingine. Umenielewa?
Nikitaka nikakupa hela ambayo nimeokota mimi. Wewe unashindwaje kuokota hela? Nikaushie, nimeokota hela.
Ongea shida yako na kusikiliza.
Mi shida yangu kubwa, mamjumbe, nimekuja kupata barua ya utambulisho.
Hivi wewe unakaa wapi? Maana sura ngeni ngeni sijai kukuona.
Sikai mbali sana, nakaa hapo kwa Zigo
Kwa Zigo huyu mwenyekiti mule mule ndani au jirani?
mule mule ndani,
Una siku nyingi pale.
sina muda mrefu.
Sasa wewe unakaa kwa Zigo hapo, Siku zote hizo hata kuja kujitambulisha kwa mjumbe kuna utaratibu. Mtaa wote unapohamia inabidi uende kwa mjumbe ukajitambulishe, mjumbe akutambue, kwa sababu hili tatizo ni dogo hili la barua ya utambulisho. Kuna tatizo lingine itakuja kupata kubwa ambalo linahitajika mjumbe. Sijui unanielewa?
Sawa, nimekuelewa.
Unapohamia mtaa wowote lazima uende ukajitambulishe kwa mjumbe, mjumbe akutambue, kwa sababu kuna majanga ya aina mbalimbali.
Yaani siku zote hizi uko hapa hapa mtaani, mwenyekiti unamjua, lakini mjumbe humjui. Mpaka unapokuwa na shida ndio mjumbe unamtambua. Jamani, kweli hiyo?
Sio kweli mamjumbe, najua, ila naomba unisaidie.
Yaani hivi vitu kila siku tunaongea, jamani, mnapohamia mtaa wowote, iwe sehemu yoyote, hata mikoani huko, mjitambulishe kwanza kwa wajumbe. Kuna shida nyingi, eh? Sio hii ya leo tu uliokuja nayo, shida ziko za aina nyingi. Mjumbe anahusika, mnakwenda mbele huko, baadaye mnarudishwa huku nyuma, ndio mnatujua wajumbe. Kweli huo utaratibu huo?
Sio taratibu.
Eh? Sawa, nimekuelewa. Mimi nitakusaidia. Kwanza hela yangu unayo ya wino?
Kwa hela mamjumbe, kwa sababu ndo kwanza nimekuja, nilikuwa sijui kama inahitajika hiyo hela ya wino, ila nitakapofanikisha huko nitakuletea.
Hapa kuna hela ya wino shilingi 2000.
Sawa, najua nitakuletea mama.
Utaniletea? Una uhakika utaniletea? Kwa sababu sisi wajumbe hatuna mishahara jamani.
Najua mamjumbe.
Hizi na sisi ndio mishahara yetu, na sijui kwa nini wajumbe hawatulipi, wakati wajumbe sisi ndio tunafanya kazi kubwa huku chini mitaani, lakini mpaka hivi mnavyoona hatulipwi, hatulipwi chochote, tunajitolea tu.
Sawa mama, nimekuelewa, nitakuletea hela yako.
Sawa, mimi nitakusaidia, lakini hela yangu niletee ya wino.
Sawa.
Haya, subiria nakuja.
Basi ninunue hapo. Kwani ulikuta mwenyewe? Sasa mbona? Sio ndo unaachana nazo na kunukia hivyo wewe. Yanapopikwa yani kutaka kupika mimi ndo nazi original.
Mimi majina jina nani?
Yale mengine nakuwa fake yale kumwaga la jana inaitwaje?
Naitwa Lea. Sasa barua ndio hii hapa, lakini uaminifu wako wa hiyo hela ya wino na fomu. Sawa? Haya.
Haya, nashukuru mamjumbe.
Haya, karibu.
Ah.
Yaani watu wengine mpaka apate matatizo ndo anakuja kwa mjumbe. Wanahamia sehemu, wanakuja wanakaa tu. Haya, ndo huyo. Kesho atakuja mwingine hapa atakwambia na miezi 6 nimehamia mwaka jana, mpaka apate matatizo mtu ndio anakuja. Kila siku tunaongea hili swala. Jamani. Ndio hivyo tena, ndio kazi zetu, tutafanyaje? Kusaidiana, kazi za kusaidia raia ndio hizi tena. Japokuwa hawatuelewi kidogo kidogo, hivyo hivyo tutaelewana, watatuelewa. Na nitapita hapo hapo kwa mwenyekiti nikamuulizie vizuri mwenyekiti. Maana sijakaja akawa ananidanganya hapa nakaa hapo, kumbe hakai hapo, sio mkazi wa hapo. Nitapita hapo hapo kwa mwenyekiti kwenda kumwangalia, kumuulizia vizuri.
Mbona sijaelewa?
Kwani pewa mama yangu.
Bwana nikaushie hela yangu hiyo.
Mimi
Nimeokota mimi afu unaleta dharau.
ndo lokota, mimi ndo loiona hiyo hela.
Wewe nikaushie.
Mimi hela ndo loiona.
Yaani hela nimeokota mimi afu unaleta dharau.
Mimi ndo loiona, mimi ndo loiona.
Nyi watoto nini hapo?
Mimi langu.
Wewe nikaushie.
Mimi ndo loiona hiyo hela.
Yaani hela nimeokota mimi.
Nyi watoto nini hapo? Mnatupigia makelele.
Si huyo hapa mama mjumbe.
Kafanyaje?
Yaani hela nimeokota mimi afu asema hela yake.
Mimi nimemuonesha mambo okote.
Hebu ngojeni nije. Nini tatizo?
Huyo hapa yani tulikuwa tunatoka kule tunatembea. Huyu hapa kanionyesha hela, mimi nimechukua, afu analeta zawadi asema hela yake, wakati kanionyesha ikashindwa kuchukua, sijui kaogopa.
Aliokota hela nani?
Mimi hapa.
Mimi nimemuonesha mambo achukue. Yeye hataki kunipa hiyo hela wakati mimi ndo niloiona.
Lakini si mlikuwa wote?
Yeah.
Hebu leteni hiyo hela kwanza.
Hii hapa hii.
Mjumbe, hiyo hela mimi ndo niloiona. Atasemaje hela kwake wakati mimi ndo niloiona? Mimi ndo nilomuonyesha.
Lakini mlikuwa wote.
Sawa mjumbe, ila mimi ndo nilomuonyesha hiyo hela.
Mlikuwa wote.
Ndio
Hata kama mlikuwa wote, inabidi mgawane hii hela.
mamjumbe, hiyo hela ilibidi iwe tu ya kwangu mimi.
Haya, kuna tatizo gani niambie mnachogombania na hapa?
Sisi tulikuwa tunatembea huko. Mamjumbe huyo hapa huyu kaiona hela kashindwa kuiokota, nikaokota mimi, afu asema hela achukue yeye.
Lakini si mlikuwa wote?
Ndio tulikuwa wote.
Mamjumbe, mimi hiyo hela ya kwangu. Mimi ndo niloiona mamjumbe.
Lakini si mlikuwa wote?
Ndio tuko wote, ila mimi ndo wa kwanza kuiona.
Sasa msigombane. Wote mlikuwa wote safari moja. Hii hela inachenchika hii, we 500 na we 500.
Ndio haiwezekani mamjumbe, yani mimi ndio nimeokota hiyo hela, haiwezekani wewe akasema hela achukue, tuchukue jelo jelo wakati hela nimeokota mimi.
Sasa mlikuwa wote. Mlikuwa wote. Sawa? Itabidi mgawane hii hela. We 500 na wewe 500. Sio vizuri kugombana, kupigana humu njiani. Umenielewa sawa?
Sawa.
Msipigane. Hii hela inagawanyika, wewe 500 na wewe 500.
Mjumbe, mimi ndo niloiona hiyo hela, haiwezi kugawanyika.
Sawa, lakini mlikuwa wote.